Refari ambayo imemweka pale.
Hapa kuna misingi na uja kusema miongoni mwa refari ambaye mimi nawachukia ni huyu hapa. Mechi ya kwanza alinilaza tumbo wazi dhidi ya Yanga. Sawa, huyu tunapata Ya, sio ya tano.
Ile ya tano.
Tano vipi una tano? Eh? Tano vipi?
Ya tano Eh.
Tano vipi? Ile ni goli ambayo kwamba ambaye Kijili alijifunga. Sawa. Mechi ilikuwa kwetu ni nzuri na mechi tulishaimaliza, sawa, lakini kwamba refari akawabeba wewe, akawabeba wewe, lakini yule yule leo mechi yetu muhimu, kwa sababu mechi hii ni mechi muhimu kwetu kwa Simba Sports wote. Kiuhalisia wana Simba, mechi hii kwetu ndio ilikuwa ni mechi ya tupate pointi 3. Baada ya hapa tunaelekea tarehe 8, sawa, maana mechi inafuata kwetu ni mechi simple sana, na ndugu zetu wamewekeza kwa mechi hii na waliwekeza kwa mechi inayofuata dhidi ya ndugu zetu Singida. Kwa hiyo walijiandaa vya kutosha, yule kosi sisi hatusumbui, sawa, lakini mechi hii wameiandaa, wamefanya kila njia zao zote, wamehakikisha wamemfanya kwamba huyu refa ambaye mimi namchukia duniani. Jamani wana Simba, tuseme ukweli, huyu refa huyu kwetu sisi hatufai.
Hatumpendi.
Huyu refa huyu kwetu sisi hatufai.
Manake ikitokea kamati ya waamuzi wakamchagua tena uchezesha dabi inayofuata, wewe kama shabiki utasemaje?
Kama mashabiki, na mimi shabiki malaika wa Simba, refa huyu wakimchagua tena mechi ya tarehe 8, yeye ndo awe mchezeshaji wakilai. Mimi naenda jela. Mimi naenda jela, ni lazima nitampiga. Yaani uwanja huu kama serikali itaamua na Simba wote mashabiki, sawa, wote watukamate watupeleke jela tarehe 8, huyu refari akichezesha, sawa, tunaingia uwanjani sisi wote mashabiki wote wa Simba.
Kocha wa Azam Rachid Taoussi alisema kwamba yeye hawezi kufungwa mara mbili mfululizo na Simba, na ndicho ambacho kimetokea leo, mmesare na Azam.
Tausi atabaki kuwa Tausi, sawa. Kwanza Tausi ni jina la kike, kwa hiyo kama nashangaa huyo ni kocha anaitwa Tausi, atabaki kuwa Tausi, sawa. Leo asijisifie kwamba yeye ana mbio, hapana, kwamba leo amepambana sio peke yake, amepambana majirani zake. Niwape taarifa tu, jana kuna kikundi kimetumwa kwenda wapi? Kwenda kule ni Mafia. Kuna kikundi kimetumwa kwenda wapi? Kwenda Mafia, ni kwa ajili ya mchezo huu, sawa. Kwa hiyo asijisifu sana, wameungama leo, wengi wameungama.
Nani hao?
Wameungama majirani zetu, majirani zetu wajui, wameungama na hii tuliyajua tu, tuliyajua haya, tuliyajua. Niwaambie haina shida, leo wameungama, wamefaulu mtihani. Simba tumepoteza, maana sisi tumepoteza kupata pointi moja. Kiuhalisia sisi wana Simba wote tunaumia sana sana, tumefungwa, lakini tunasema haina shida, si ubaya ubwela, si ubaya ubwela, sawa, ubaya ubwela, na sisi tunaweza. Kwa hiyo wakae mkaa kula, baadaye wasije kalalamika marefari, wasilalamike marefari. Mechi zinazofuata zinachezwa, tunaingiza kipigo cha Kanyambingu. Wallahi wabillahi, hicho kipigo hicho ndio tunaenda kuwapiga ili kuwanyamazisha midomo yote na firigisu zote. Hao ndugu zenu hawa, sawa, hawa Yanga tutawapiga kipigo cha Kanyambingu.
Mechi inayofuata dhidi ya Coastal Union.
Coast sisi haiwezi kutusumbua. Coast sisi hawezi kutusumbua. Pamoja ana nembo hapa imeandika Jibusti. Sio mwanzo tunajua timu zote kama jana wamecheza na tulijua na jeshi, kumbe migambo. Tumeangalia nembo yao inajibusti. Kwa hiyo kwamba timu zote ambazo wao wamewekeza kwa ajili ya washinde goli nyingi nyingi, 5, 6, 7. Sasa sisi Coast hata wafanye nini hawezi kutusumbua. Mechi hii tulijiandaa kwa ajili ya KMC. Sawa, lakini wakafanya kila aina ya firigisu. Sawa, ili mradi mechi tuicheze hapa. Niwaulize swali, hivi Azam ana mashabiki?
Hana. Lakini Simba ndio mmeomba mchezo uje ucheze hapa kwa Mkapa na sio Azam.
Simba ameomba nani?
Ameongea Ahmed Ally.
Ameongea, lazima aongee, si msemaji wetu.
Na kwa sababu ni Simba ndio mwenyeji.
Nyie ndio mko nyumbani.
Lazima aongee, michongo hii imeshachongwa. Mwisho wa siku hata ukiona hapa kuna baya, sawa, au kuna baya utasema tu ni nzuri. Mchezo wa mchini mchezo wa kisiasa sana, ila wana Simba tuwe wavumilivu, lakini jamani tujiandae wote, tuloge vizuri kwa ajili ya Yanga.
Tumeshaloga.
Tunajiandaa na Simba wote, tutaloga iwe mvua iwe jua.
Sawa, ni lazima mechi hiyo tupate kushinda.
Malaika, wewe ni mtu mzito sana kucheza mechi ukiwa nyumbani. Mechi hii hujaicheza kwenye mambo yako yale?
Mechi tumebadilishwa kama yani kama upepo. Sawa, tulijiandaa kwa ajili ya unaona.
Jamani.